Karibu kuipokea exclusive interview nyingine. Kuna taarifa ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha kuna ajali gari ambayo imetokea eneo la Oldonyo Sambu hapa Arusha, na yameandikwa mengi kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakisema kuna watu 8 wamefariki, wengine wakiwa wanasema kwamba watu walikuwa kwenye rally, yani yale mashindano ya magari. Sasa tunaye shuhuda ambaye alikuwa eneo la tukio, atueleze ilikuwaje mpaka hatua ambayo imefikiwa sasa hivi. Na nipo katika hospitali ya Seliani ambapo baadhi ya watu ambao wamejeruhiwa na wengine ambao wamefariki dunia wameletwa katika eneo hili. Mambo vipi?
Safi boss, mambo vipi?
Shwari bana, mambo yanaendaje?
Poa poa.
Kwanza pole sana.
Asante mkuu.
Unaitwa nani?
Naitwa Scott Edward. Naitwa Scott.
We unajishughulisha na nini?
Nafanya biashara tu ya kawaida.
Lakini pia unakuwa kwenye mbio mbio za magari.
Ni mpenzi wa magari, kwa hiyo na participate mara moja moja ndio.
Hebu tuambie, mwanzo mzima wa hili tukio lilivyotokea ilikuwaje?
Tulikuwa tumefika Oldonyo Sambu pale. Sasa kuna mmoja mwenye gari ile nyekundu ya Kenya akawa anataka kupaki on the right, lakini bahati mbaya au vipi, hakuwa ameangalia nyuma kama kuna gari inakuja. Kwa hiyo ile gari wakati inapita, huyu jamaa akakata kona ghafla. Alivyokata kona ghafla ndo ile gari nyingine ile ya kijani wakati inapita ndo ikaivaa ile ambayo imekata kona. Yeah.
Sasa kwenye eneo la tukio inaonekana kuna magari mengi sana yamepata ajali. Ni kama mangapi hivi kwa wewe ulivyoshuhudia?
Magari yaliyopata ajali ni mawili tu. Ni mawili tu.
Sio mengi, kwa sababu tumeona kama mengi hivi kwenye mitandao.
Hapana, ni mawili tu.
Na kwa haraka haraka, yani watu ambao wanadaiwa kufariki ni kama wangapi?
Kwa kweli siwezi kufahamu kwa sababu mimi nilikuwa busy na kuwaokoa wale ndugu zangu waliokuwa pale, ila kwa pale pale ni kama probably watu watatu walifia pale.
Hebu tuambie, kwa sababu tumesikia hapo ukisema kwamba kuna gari ulipaswa upande lakini ukabadilika baadaye ukapanda gari nyingine, ambapo hiyo gari ambayo upande imepata ajali. Hii ilikuwaje pia?
Kuna rafiki zangu wametoka Dar, sisi tumetoka Dodoma. Kwa muda wote nilikuwa kwenye ile gari ambayo ilipata ajali, lakini wakati tunaelekea ile eneo la tukio pale, mimi nilihama, yani sijui, lakini nilihama tu nikahamia kwenye hiyo gari nyingine ya rafiki yangu. Kwa hiyo kuhamia kwangu kule ndo kama kumeniokoa pia, lakini hakuna sababu iliyonifanya nihame, yani ni kwamba tu nilijisikia kuhama kwenye ile gari. Ndio.
Okay, na kulikuwa kuna mbio zozote za magari ambazo zilikuwa zinaendelea pale au mlikuwa mmekutana kwa sababu gani?
Hapana, ilikuwa sio mbio, ilikuwa tu ni makutano, tunakutanaga watu wa Kenya na Tanzania kwa mwaka at least mara mbili mara moja. Kwa hiyo this time ndo tulikuwa tumekutana leo, sio kwamba kwa kuna mbio za magari.
Okay, ni exclusive interview ambayo tumeipata na tupo hapa kwenye hospitali ya Seliani na bado kuna watu ambao tutaendelea kuzungumza nao watupe ukweli zaidi kuhusiana na tukio hili.
Ajali imetokea. Dereva wa Colt ambayo ni Mkenya alikuwa anatoka mjini, wakati amefika na eneo la Oldonyo Sambu anaingia barabara la Frodi, hakupiga indicator, akatokea dereva wa Aristo kutoka Dar es Salaam, akawa anakuja na spidi zote, akumuona mwenzake amepiga indicator, akanyoka moja kwa moja akamgonga, gari ikapinduka ikaruka mara tatu. Watu walikuwa wamesimama wamekaa pembeni kule, kwa sababu ilikuwa ni barbecue. Gari ikaruka ikawaangukia, watu wakazurika, wengine wakafa, wengine wakavunjika, wengine wakaumia.
Wewe ulikuwa eneo la tukio?
Yani kwa eneo la tukio.
Wakati ukiwa eneo la tukio ulikutana na nini sasa?
Wakati kwa eneo la tukio nilikuwa nimepaki gari yangu pembeni. Tairi ya Colt ilivyotoka na ile gari ilivyoruka ikaja ikarukia kwenye gari yangu mimi na kuumiza gari yangu. Kwa haraka haraka tulivyobeba, mimi nilivyobeba pale waliovunjika walofanya, mimi nimeona kama watu 15. Sasa sikujua ni wote wamefariki, ni wote wamevunjika, ni wote wamefanya nini.
Sasa mlikuwa kwenye nini? Mlikuwa kwenye mbio za magari?
Hapana, sio mbio za magari. Ilikuwa ni barbecue.
Barbecue kivipi yani?
Barbecue ni kwamba kila ikifika aina yote ya sikukuu, hii ni Easter, tunakutana sehemu kama vijana, tunapongezana. Kuna kwa kumekuchinja mbuzi, kila mtu anakuja na kinywaji chake anafurahia. Yeah.
Ulevi haukuhusishwa kwamba labda watu walikuwa wamekunywa?
Hapana, kulikuwa hakuna aina yote ya ulevi.
Yeah.
Lakini nasemekana magari hayo yalikuwa kwenye spidi kali.
Ya, ni kweli magari yalikuwa kwenye speed, sio speed kali kwa sababu ile eneo tayari pale 50 ishakata, imeruhusu kuenda mpaka 80.
Magari mangapi yamedhurika sasa pale?
Kwa haraka haraka pale magari matatu yamezoreka. Moja wapo ilikuwa la kwangu. Ya, cha kujifunza ni kuangalia, kuwa makini na ishara za barabarani. Ni ishara za barabarani, tukimaanisha ishara za barabarani kuangalia indicator mwenzako anaingia wapi. Kama hukuweza kuwasha indicator unaingia wapi, inakuwa ni tatizo hilo.
Ni kweli kabisa, watu wawili wamefariki dunia na wengine watano kujeruhiwa vibaya katika ajali iliyohusisha magari mawili aina ya Mitsubishi Saloon na Toyota Crown. Ajali hiyo imetokea katika barabara ya Arusha Namanga majira ya saa 9 alasiri katika eneo la Oldonyosambu. Chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva wa gari lililokuwa nyuma kutaka kulipita gari lililokuwa mbele yake lililokuwa linakata kona kuelekea Ngarinanyuki. Katika ajali hiyo watu wawili wamefariki, ambapo mmoja ni Mtanzania amejulikana kwa jina la Henry, ubini wake bado haujajulikana kwa sababu kitambulisho chake kimefutika futika, na mwingine aliyefariki ni Mkenya aliyekuwa ni dereva wa gari namba KCH 665G Mitsubishi Saloon, hiyo imetambulika kwa majina ya Onesmo Machia Mwangwi, umri wake miaka 20, ni Mkikuyu na ni mfanyabiashara. Majeruhi wanatibiwa katika hospitali ya Syrian iliyopo Ngaramtoni, Arumeru. Hali zao bado ni mbaya, hatujaweza kutambua majina yao. Hiyo ni Kiswahili tu ambacho wenyewe wanashindwa, yalikuwa yanashindana yao. Yaani kama mimi nashindana na wewe, huwezi kusema tuko kwenye mashindano. Huyu anataka kukata huku na huyu anataka kuovertake, lakini hakuna mashindano yoyote katika mkoa wetu wala katika wilaya yetu. Mimi niendelee kuwaomba madereva waendelee kuwa makini, wasiwe na haraka, maana wakiwa na haraka hawatafika huko wanakokwenda, kama hiki kilichotokea sasa hivi. Lakini kwa uzembe wao wanapelekea vilio na majonzi makubwa katika familia, na isitoshe wanapelekea wengine kuwapa vilema vya. Jeshi la polisi mkoa wa Arusha, tutakuwa wakali kwa madereva wazembe kuliko pilipili kuliko sumu. Wawe makini na wale wengine wanaopenda kuendesha magari huku wanatumia vinywaji vikali au vileo.